Mtazamaji, tukiachana ni kwamba ripoti za watu kutekwa nyara na baadaye kuuliwa zimekithiri kwa muda wa wiki moja sasa hapa nchini, huku idara ya upelelezi ikimkamata mshukiwa mmoja wa mauaji ya watoto zaidi ya 10.
Na Raquel Muigai amezungumza na wataalamu wanaohusika na sayansi ya uhalifu ambao wanahoji kuwa sio jambo rahisi kuelewa msukumo wa watu wanaotekeleza uhalifu au unyama dhidi ya binadamu wenzao.
Na hata hivyo, wanasayansi hao wanasema kwamba la msingi zaidi huwa kukosa huruma na maisha magumu utotoni ndio huchangia kuwepo kwa watu kukosa utu.
Wewe mwenyewe una feel aje kufanya hivyo?
Pia mimi na feel vibaya, si feel vizuri juu natetemeka tu hivi.
Masten Milimo Wanjala amekuwa vinywani mwa wengi tangu kukamatwa kwake, Wakenya wakitamaushwa na ukatili wake wa kuwaua watoto kama alivyoelezea maafisa wa upelelezi. Ila sio wa kwanza humu nchini kugonga vichwa vya habari kama jamaa aliyejitambulisha kuwa muuaji wa wengi. Kuna Philip Onyancha aliyekiri kuwaua wanawake 18 mwaka 2009 na kuwafyonza damu. Godfrey Matheri aliyejulikana kama Naivasha Vampire ambaye alikiri kunyonya damu ya wanawake aliyowabaka kabla ya kuwatoa uhai. Na pia Edward Maina Shimoli almaarufu Carlos the Jackal aliyekiri kutekeleza mauaji 14 na kuwabaka wanawake 88 licha ya kutoroka jela ya Kamiti mara 4. Alifyatuliwa risasi na maafisa wa polisi mwaka 2007 punde tu alipoachiliwa.
It will not be easy for you to identify that this person is a serial killer simply because they don't exhibit, like say, recognizable characteristics that you can easily say that they are different.
I mean, they can be very charming, superficially very charming. They're usually intelligent, and but in essence what they have is poor judgment. They have a lot of impulsivity. They fail to learn from their experiences.
Wauaji sugu kwa kiasi kikubwa huzua hofu miongoni mwa jamii, lakini pia maswali kuhusiana na kiini cha matendo yao. Ila ni nini haswa wanasaikolojia na wanasayansi wa masuala ya ubongo wanafahamu kuhusiana na kinachowachochea watu kama hawa?
What seems to be happening in the brains of the psychopaths is that this connectivity between the amygdala and the cortex is not functioning normally. So that you would be much more likely to act on impulse when you have certain emotional drives.
Kwa kifupi, eneo la orbitofrontal cortex lililoko nyuma ya macho yako huongoza tabia zako, kukusaidia kutathmini ni vipi utajibu utakapochokozwa au kuchochewa. Eneo la amygdala ambalo liko ndani sana kwenye ubongo huwa lenye hisia kama woga au wasiwasi. Sehemu hizi mbili zikihusiana vyema, basi utaweza kutekeleza matendo yanayosemekana kuwa sawa au kukubaliwa katika jamii.
Like they totally lack empathy. Realize that they, even the way they commit their killings, they not only kill their victims, they go ahead to even mutilate their bodies.
And not everybody who is a psychopath is going to be a killer. There are a lot of individuals who could be psychopathic in their tendencies and do very well in business, for example.
Wataalamu wanaamini pia kuwa mazingira waliokulia nayo yanachangia pakubwa hali hii.
A serial killer, for instance, will not just wake up one day in the morning and commit that, start killing people. It is something that goes from one stage to another. It is our responsibility as members of the community, when we see someone is drifting, we should also take interest and try to establish why is this person, exhibiting some form of new character that he has not been having previously.
Na huku wanasayansi wa masuala ya ubongo kama Zul Merali wakipanga kuendeleza utafiti zaidi kuwaelewa wanaotekeleza mauaji haya, utafiti pia unaendelea katika maeneo tofauti duniani ambapo wanasayansi wanatumia watoto wahalifu kama kigezo cha kuelewa ni vipi ambavyo watu wanaweza kuzuia kupoteza utu na kuwaua wenzao. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.